Jishaua, alafu napenda kuchukua ume za watu, maana ndo style yangu mjini.
Eh.
Sijui mmenielewa mnakoniona.
Okay, huyu ni Hassan Sadam kwenye kamera ambao ndio mwongozaji wa hichi kipindi ambacho ni mtaa kwa mtaa. Kumbuka tunaenda piga mtaa, story kwa mtaa. Tumetoka Magomeni Mkuranga, this time tuko Magomeni Mapipa. Tunaendelea kupiga story, ni watu wachache tu Magomeni Mkuranga na Magomeni Mapipa, ni kugusa tu. Tunaendelea kupiga story mtaani, lakini leo tuko na bidada wawili na tuko Uswahilini kama unavyoona kabisa, location ni ya Uswahilini. Tunaendelea kujua maisha ya Uswahilini, lakini leo tupo katika situation moja ambayo tunatamani kujua ikiwakuta Uswahilini huwa wanaihendoje na situation yenyewe nayo ni ipi? Swala zima la kufumania, anafumaniwa mpenzi au mpenzi anamfumania mpenzi wake au mchumba anafumaniwa, kwa sababu watoto tulionao huenda ni mabinti au wameolewa, wanafumania au waliwahi kuiona katika jamii. Mara mwisho niliona mtu akifumaniwa kinawashwa kigodoro usiku. Hey, una chambo hiyo na wanawake wenyewe Uswahilini wakivaa dera zao. Sasa wao hawa tulionao watajitambulisha, then watatuambia hii situation imekaje. Naanza na bidada pembeni yangu hapa. Hey, hey, haya jicho tu. Bi mkubwa, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Sauti yenyewe inatokea puani vile. Hii kama watu hawakusikii.
Mzima jamani.
Eh, mzima jamani, unaitwa nani?
Naitwa Queen.
Anaitwa Queen ndani ya Magomeni. Okay, bidada hapa, wewe unaitwa nani?
Naitwa Feti.
Feti Dancer. Wow, mzima?
Mi mzima, sijui wewe.
Una mpenzi Feti Dancer?
Mpenzi?
Mm.
Mi niko single.
Uko single. Feti Dancer yuko single.
Yeah.
Bi mkubwa, una mpenzi?
Mpenzi nina ila aliniongopea.
Mpenzi anaye alimuongopea. Hey, kulikoni?
Tulikutana katika mahangaiko, akaniambia hana mke. Na mpaka akanialika kwake kwenye sherehe, kumbe ana mke na chakula nilipikiwa na mke mwenza.